Hello guys, so by now a lot of things have been said about Raila Amolo Odinga and some church leaders wamecome up na stories zingine zenye hazi make sense. So these people who claim that are prophets of God wamecome up na story kusema they predicted the death of Raila Amolo Odinga, and they are many, hadi unashangaa ni which is which, cause I believe kama ni God kusend prophet, gwanga na send prophet mmoja tu, then ana deliver the message. But right now the noise is everywhere. Every prophet ama every man of God, wengine ni fake, wanatry kuwa relevant na kifo cha Raila Amolo Odinga. These other fake pastors wanajaribu kusema hivi ndio at least wavute watu waingie kwa makanisa zao, cause you know a lot of people right now wako in churches to make money, cause church imekuwa tu ni kama biashara. Every now and then mtu anatarget tu vile ata make a lot of money through these all people, through selling hope kwa wale watu wenye ni poor kwa society. And we have seen in so many cases watu wengi wameathirika sana, wengine hadi wamefast mpaka wakakufa in the name of praising ama worshiping God. And these con pastors wana go away na everything, wanaiba everything from these people. So wanatumia this time kama perfect opportunity ku raise attention kwa millions of Kenyans so that they can get some followings kwa their churches. But Kenyans right now wana mourn kifo cha baba, and hizi story zote mara huu waliprophesy vile atakufa ni story tu mingi zenye hazi make sense. Ukijaribu kuconnect the dots utapata tu ni kifo kama ile kifo ingine, but hawa watu wametry kuileta in a way that waliprophesy before the final time ya Raila Amolo Odinga kufa. So because we know during mourning kila mtu ako na design ama style yake ya kumourn. Wengine wanalia, wengine wananyamaza tu, moment of silence, wengine wana dance, wengine wanafanya vituko. But it's high time watu waache hizi story zao mingi, to wait vile tutazika baba, then to focus na other things. Remember, Rao amekuwa among the best leaders in Africa, amefightia democracy. Rao ndiye amefanya like at least Kenya iko mali yenye iko sahi. Rao ndiye amefanya tuko na freedom of speech. Ni pigo sana more so kwa fans wake ama watu wenye walikuwa wanamfuatilia kama wafuasi wake wa ODM. Remember, Rao anapendwa na karibu kila mtu kwa our country Kenya. That's why we witnessed wasee wengi sana. Tuli witness crowd kubwa sana ikienda Kasarani Stadium kumlaki, and Kasarani Stadium ilikuwa imejaa to the level that hata huwezi kaa, and police were forced to tear gas people so that space inaweza patikana. Hiyo ni kuonyesha tu ilikuwa ni crazy energy ingine amazing. That's why a lot of people wanampenda.